E bana, leo kuna hii hapa video ambayo ukiingia tu Instagram lazima ukutane nayo. Video hii inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na mabinti warembo kabisa wa kizungu mabonge hawa wanakuwa na good time na Diamond Platnumz hapa, na utamwona namna ambavyo Diamond Platnumz hapa sura yake ina furaha, na hiyo yote ni kutokana na mafanikio makubwa kabisa ambayo KOMASAVA inampatia Diamond Platnumz. Hii ni moja kati ya ngoma ambazo Diamond Platnumz alitulia kabisa, lakini pia inamuonesha matokeo mazuri sana Diamond Platnumz, kwa sababu kila nchi ya nje ambayo Diamond Platnumz atakwenda, basi ngoma hii inasikilizwa vizuri tu. Na juzi kuna video moja ambayo ilimuonesha French Montana akiwa club anasikiliza ngoma hii ya msanii Diamond Platnumz ya KOMASAVA. Na sasa hivi Diamond Platnumz hajakanyaga Tanzania kuanzia mwezi wa 6 ulipoanza hivi. Msanii Diamond Platnumz anazunguka nchi za hapa na pale, ana appearance kwenye klabu mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini pia Diamond Platnumz inasemekana kwamba kule ameenda kushoot video yake ya KOMASAVA, kwa sababu hadi sasa hivi bado haijatoka. Licha ya video kutotoka, lakini ngoma hii bado inafanya vizuri kabisa, na natumaini kabisa kwamba ngoma hii tayari imeshamrudishia Diamond Platnumz pesa yake. Hii ngoma inafanya vizuri kwenye charts mbalimbali hapa Tanzania pamoja na nchi mbalimbali za Afrika na Italy huko na vitu kama hivyo. Na baada tu ya msanii Chris Brown kuonekana kucheza ngoma hii, ukiingia moja kwa moja iTunes sasa hivi ngoma hii ni namba 2 kwenye chart za Tanzania. Hii ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz hii ngoma inamletea mafanikio makubwa sana. Sasa watu wengi wana hofu kwamba pengine Diamond Platnumz anaweza asirudi tena Tanzania, na hata akirudi basi atakuwa si mtu wa kukaa sana. Of course kama nakumbuka vizuri, kuanzia mwaka jana msanii Diamond Platnumz alikaa sana Tanzania, na watu wengi wakasema sasa hivi Diamond Platnumz amebezi sana kufanya muziki nyumbani, kwa sababu alikuwa anakaa Tanzania, anafanya show mbalimbali hapa Tanzania na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi ni kama wakaanza kumshusha hadhi Diamond Platnumz, kwa sababu zamani alikuwa ni mtu ambaye anazunguka sana nchi mbalimbali za nje, lakini kuanzia mwaka jana mwaka juzi hapa Diamond Platnumz alikuwa ametulia kweli kweli. Lakini kumbe huu ndo wakati sahihi wa Diamond Platnumz kuwa kimataifa zaidi, na hivyo kwa video mbalimbali ambazo zinaonekana sasa hivi kwa namna ambavyo Diamond Platnumz anaposti na nini, ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Diamond Platnumz kazi zake zitakuwa za kimataifa zaidi. Sasa hii video inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa amechizika hapa na warembo wa kizungu na wanakuwa na good time hapa. Diamond Platnumz alikuwa anawafundisha jinsi ya kucheza KOMASAVA. Hii ni wazi kabisa kwamba sasa hivi nyota ya Diamond Platnumz imeng'ara vizuri kabisa nchi za wenzetu huko, na wanamkubali sana Diamond Platnumz. Pengine itakuwa ni ngumu sana kumuona Diamond Platnumz akikatiza mitaa ya Mwenge, Mikocheni na vitu kama hivyo, kwa sababu sasa hivi ni kama ni raia wa huko nchi za mbali kabisa. Hili jambo limekaaje kwako? Na mimi ninafurahi sana kuona kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anatambulika vizuri kimataifa, kwa sababu kila sehemu ambayo anakwenda anasikika vizuri, anasikilizwa vizuri, na asilimia kubwa ya watu tayari taratibu sasa wameanza kumjua kwamba huyu ni Diamond Platnumz. Hili ni jambo zuri sana, na imani mwaka huu 2024 unaenda kuwa ni mwaka mkubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa level za kimataifa zaidi. E bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi. Hapo chini utaandika comment yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.